Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba tumeshazungumza kuhusiana na vitu vingi sana kumhusu Mange Kimambi alivyoruka live. Bwana, hii hapa ni nyingine tena, amezungumza pia, amezungumzia vitu vingi sana Mange Kimambi by the way, na tumekuwa tukijitahidi kucover almost vyote ambavyo vinahusiana na burudani by the way. Umeona eh? Kwa hiyo hapa bwana, kitu kingine ambacho amekizungumza Mange Kimambi bwana ni kuhusiana na sakata la Diamond Platnumz na P Diddy. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend sana duniani hususan hata hapa Tanzania pia ilikuwa ni moja kati ya story ambayo ilikuwa ina trend kupitiliza ni hii issue ya P Diddy. Umeona bwana? Kwa hiyo P Diddy, issue ya P Diddy ku trend bwana imepelekea moja kwa moja kufanya kwamba watu waanze kuhisi kwamba kila mtu ambaye alikuwa na ukaribu na P Diddy, kila mtu ambaye alishawahi kuhudhuria nyumbani kwa P Diddy, basi kuna mambo ya kipididi amefanyiwa, kwamba amepakwa mafuta na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kati ya miongoni mwa wasanii ambao walishawahi kuhudhuria nyumbani kwa P Diddy ambao ni maarufu hapa Afrika ni Burna Boy pamoja na Diamond. Lakini kwa upande wa Burna Boy watu wengi sana walikuwa wana uhakika kwa asilimia nyingi zaidi kwamba huenda kweli akawa na yeye pia ni moja kati ya wahanga ambao wamekutwa na mazito kuhusiana na hiyo kesi ya P Diddy. Umeona? Lakini kwa upande wa Diamond ni kwamba issue ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ilikuwa iko wazi kwamba Diamond hakuna impact yoyote ambayo tumeiona ambayo tunaweza tukasema kwamba imetokana na yeye kukutana na P Diddy. Kwa sababu kwa upande wa Burna Boy tuliona kwamba Burna Boy career yake ya mziki ilianza kupaa. Alianza kufanya miujiza, akachukua Grammy, tukaona anafanya show katika kumbi kubwa duniani Oxygen Arena, kama vile kuna kumbi nyingine ilikuwa inaingiza watu takriban 80,000 alijaza kama Michael Jackson. Akaenda kuperform mpaka katika UEFA Champions League final, umeona bwana. Lakini pia amekuwa akifanya show back to back huko Marekani on a daily basis. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wakahisi kwamba okay, hapa kuna support kubwa sana ambayo Burna Boy alikuwa anapewa kutoka na huko Marekani. Kwa hiyo ndo watu wakaunganisha story moja kwa moja, huenda Diddy ndiye mtu ambaye alikuwa anamsupport Burna Boy, na huenda labda hayo mambo meusi ambayo Diddy anafanyia watu, labda pia Burna Boy ni muhanga wa hivyo vitendo. Umeona bwana, kutokana na kwamba hata album moja kati ya album kubwa sana za ambazo zilifanya vizuri za Burna Boy ilikuwa produced na P Diddy mwenyewe. Umeona bwana. Lakini kwa upande wa Diamond huku bwana, tuliona tu kwamba Diamond alikuwa yuko poa tu, alikuwa anafanya vitu vyake kama kawaida, hakukuwa na hayo na hiyo impact kubwa kama ilivyoonekana kwa Burna Boy. Diamond tumeona alikuwa na hustle yeye mwenyewe mpaka amekuja kutoa Komasava ni kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Umeona bwana, ubunifu mkubwa ambao ameuweka, investment kubwa, promotion na vitu vingine kibao ndio vimefanya ngoma zake ziwe zinaenda, na sio kwamba eti anapewa backup na mtu yoyote yule kutoka Marekani. Lakini wabongo walikuwa wamemkomalia kweli kweli Diamond kwamba bwana Diamond kuna kitu. Maana unajua kabisa kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao ana mafanikio, na ukiwa na mafanikio makubwa watu lazima wata hate. Kwa hiyo haters wa Diamond walikuwa wanajitahidi kusadikisha kwamba Diamond kweli ni mhanga wa vitendo vya Diddy. Umeona bwana. Sasa Mange bwana amekuja kulizungumzia swala hilo, na Mange amekuja ameweka kila kitu clear kwamba Diamond hajafanywa chochote na Diddy, alienda tu pale, wamezungumza, wamepanga plani nyingine kabisa tofauti, na hakuna kitendo chochote kile cheusi ambacho kilichoendelea nyumbani kwa Diddy. Kikubwa zaidi ni kwamba Diamond alikuwa anatamani sana kupiga picha pale nyumbani kwa Diddy, apige picha na Diddy mwenyewe kama alivyofanya kwa wasanii wengine, lakini Diddy ni kama vile aliwapuuzia na akagoma hizo issue za kurekodi na kupiga picha nyumbani kwake. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini kwa mujibu wa Mange amesema kwamba Diamond wa sasa hivi hawezi akafanyiwa unyanyasaji wa kiaina yoyote ile, kwa sababu sasa hivi Diamond amejipata tofauti na kipindi hicho. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili mitatu hapa Diamond si haikuwa rahisi kufanywa chochote na Diddy, labda kipindi kile ambacho Diamond ndo anaanza kutoka way back miaka 2010 huko, labda hapo ndipo Diddy angempaka mafuta, lakini kwa sasa hivi ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kila kitu ambacho anacho, kila kitu ambacho alikuwa anataka kukimiliki nadhani sasa hivi anacho, na hata ile level of fame ambayo alikuwa anatamani kuwa nayo sasa hivi yuko nayo. Kwa hiyo hakukuwa na sababu yoyote na haikuwa rahisi Diamond kufanyiwa kitu chochote cha ajabu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mange ame clear the air kwamba Diamond hajafanyiwa chochote kile cheusi kama the way ambavyo baadhi ya watu walikuwa wamekomalia hiyo situation. Nataka hapo msikilize mwenyewe Mange akielezea swala hilo, and then tutaangalia hapa comment ambazo zimejitokeza.
Yani naweza nikawaambia hapana, hajapaka. Yani naweza nikawaambia hapana, hajapaka mafuta na P Diddy, hapana, hajapaka mafuta, lakini P Diddy angempata hizi zile ndo anajaribu kutunga.
Ajabu kutoka labda angempaka mafuta, lakini sio kipindi hiki cha miaka 5 mingapi, miaka 2 hii mwaka jana juzi, no, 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 hajampaka mafuta yani. Ila Diamond na watu wake Wasafi walikuwa desperate wavyoenda kwa P DIDY kupiga picha na P DIDY nyumbani kwa P DIDY. P DIDY hakuwa na hiyo interest, sababu hakuona kama ni watu wa kumsaidia chochote. Kwa hiyo wakakosa zile picha na P DIDY, unaona. Lakini P DIDY aliona tu yani wakuja tu akawapotezea, lakini hajapakwa, tusimsingizie kwamba kasijui kapakwa mafuta. Yani naweza nikawaambia hapana, hajapakwa mafuta na chipi na P DIDY, hapana, hajapaka mafuta, lakini P DIDY angempata hizi zile za enzi zile ndo anajaribu kutoka, ndo anajaribu kutoka, labda angempaka mafuta, lakini sio kipindi hiki cha miaka 5 mingapi, miaka 2 hii mwaka jana juzi, no, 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 hajampaka mafuta yani. Ila Diamond na watu wake Wasafi walikuwa desperate wavyoenda kwa P DIDY kupiga picha na P DIDY nyumbani kwa P DIDY. P DIDY hakuwa na hiyo interest, sababu hakuona kama ni watu wa kumsaidia chochote. Kwa hiyo
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hicho ndo kitu
yani naweza nikawaambia hapana, na P.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Mange amekiweka wazi kwamba hiyo issue ambayo wadau wengi huko walikuwa wamemkomalia Diamond bwana, ni kitu ambacho hakipo, ni kitu ambacho hakiwezekani na sio rahisi kabisa. Lakini ndo vile tena, unajua wabongo bwana hawanaga dogo na huwaga wanapenda sana kukomalia vitu ambavyo havipo, kushadadia, ili mradi tu kama mtu bwana yeye amkubali Diamond, basi kwa kitu kama hiki ndo umo umo anapoamua kupigilia msumali. Lakini kwa mujibu wa Mange amekanusha kuhusiana na hiyo scenario. Nahisi kwamba kama kungekuwa kweli ni kitu ambacho kinawezekana, tunajua kabisa kwamba Mange asingemficha. Kwa sababu Mange mwenyewe sio shabiki sana wa Diamond. Kwa hiyo kwa chochote kile kiovu kumuhusu Diamond, nadhani Mange ndo angekuwa labda wa kwanza kabisa kukianika. Kwa hiyo kama Mange mwenyewe pia ameweka wazi kwamba hiyo scenario haikutokea, basi it is what it is. Wadau, unaona hii mada ingepaswa waifunike waendelee na mambo mengine, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako, maana hapa katika comment section nashindwa kusoma hizi comment kwa sababu naona watu wamekuja kuweka comment ambazo hazina maadili. Kwa hiyo moja kwa moja nataka nikupe nafasi wewe ukiwa kama mdau tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section kama ilivyokuwa ada, kama kawaida. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.